Mtazamaji, hususan wa kiume, nina wasia kwako. Wasia wangu ukiwa, iwapo una uraibu wa kupanda mbegu na kukataa mazao yako, ole wako. Kwani mizani ya haki sasa imempa haki uzao wako kwa kuitwa kwa jina lako. Kwani hapo awali mama hangeweza kuandikisha jina la baba bila idhini yake.
Ni muhimu sana sababu inamaanisha huyo mtoto sasa akienda kufanya tuseme ni mtihani ya form 4 ama ya class 8 ambaye anatakana kuwe na hicho cheti, hatakuwa na shida ya kusema yeye baba mzazi ni nani.
Zaidi ya hayo, mtoto huyo ana haki ya kurithi mali kama mtoto mwingine yeyote utakayezaa katika ndoa au kwengineko.
Na ikiwa kwa bahati mbaya huyo baba akiaga, itakuwa rahisi kwenda kotini na kusema apewe haki yake kwa hiyo familia.
I have found that in this case,
Na kama shilingi ilivyo na pande mbili, uamuzi wa Jaji Mumbi uliwapa afueni wengine na wengine wakaonekana kughadhabishwa na uamuzi huo, wakihoji kuwa wanawake wengi hutega wanaume kwa madhumuni ya kutaka kipande cha mali yao, wengine wakiunga mkono uamuzi huo.
Kuna wanaume wengine ni wamezoea tu ku hit and run. So hiyo kesi kama hiyo itakuwa imedefend wamama wengi ama watoto pia wengi.
Siwezi kubali kitu kama hiyo. Hata kama koti imepitisha, I'll go and appeal. Juu hakuna venye unaweza niambia nimeimpregnate dem. I'm just trying to run away from the responsibility or from being liable.
In the form of a maintenance order.
Jaji Ngugi ameamrisha kubadilishwa kwa kipengee hicho cha 12. Jina lako baba sasa litakuwepo kwenye cheti, upende usipende. Uamuzi unaohalalisha msemo kuwa kitendo ndicho haramu, wala hakuna mwanaharamu. Nikiripotia Nipashe, mimi ni Kanze Dena.